There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Oh. Wewe Champe, wewe Champe na wewe Mavi Ngumu, nyinyi mutaona. They have kidnapped Charles. Hey, I cannot believe on my eyes. Chineke, Chineke. Yaani hawa wachawi kwani wao wamekula mti gani? Wao walitengenezwa ama walizaliwa? Hawa wametengenezwa na mbao ama na misumari? Wako vipi sasa? Yaani kumbe hii kusurura surura yote walikuwa wanafanya, they were making sure that they kidnap Charles. That is what they wanted to do. Yaani hiyo effort yote wamefanya, wamesurura, yani all in all that ile kitu walikuwa wanataka kufanya peke yake, waone wamemkidnap Charles. Haya, hata nyinyi Mavi Ngumu mmefanya vibaya. That is very bad. Hiyo ni makosa ya jinai. Hiyo ni makosa. And you know my people, niliwaambia mapema hawa wachawi wakiwemo mpaka Bravo, unaona it's as if hata Senior Dave wamemuachana saa hii. Yule mtu ambaye walikuwa wanamtarget, yule mtu ambaye wanamtaka by fire by what ni Charles. And I told you why they are so desperate kumpata Charles. I told you, safari ya kwenda Zanzibar sio safari ngumu na pia sio rahisi, iko tu hapo katikati. Safari ya kwenda Zanzibar inahitaji akili peke yake ifaulu vizuri. And this thing Mavi Ngumu anajua. Mavi Ngumu know it very well. Hata mliona yule mchawi wa OCS alisema namna gani jana katika live? Alisema Mavi Ngumu hana nguvu. The moment timu Senior Dave itafika Zanzibar watamaliza Mavi Ngumu kwisha, na hata Mavi Ngumu anajua hivyo. That is why mpaka ameleta huyu anko yake Champi akuje hapa ili ajaribu kuleta uchawi ile ya Mavi Ngumu, ajaribu kuchanganya na ile kamute ya Wakamba ili angalau aone kama wanaweza sikiwa Mavi Ngumu. Hizi purukushani zote tangu asubuhi mnaona Bravo yeye amekaa, kichwa imekaa hivi kama njugu, anang'ang'ana. Yote ni kwa sababu anawaroga nyinyi mafans. Kuweza kama hamjajua kile kitu Bravo anafanya saa hii ni anataka kuroga mafans, aroge mafans, aroge watu wote ambao wanamwangalia Senior Dave ili tukose interest ya kusaidia hii safari ya kwenda Zanzibar. From there, the main target ni Charles. Sasa mi naona eti Charles kidnapped, wamemkidnap because they know Charles is the only hope for Senior Dave. Na niliwaambia, lakini watu wengine wakaangalia wakaona ni kama Amanya sijui amefanya nini, I don't know what here and there, but I knew these things from the beginning. Charles ndiye atakayeonyeshana Mavi Ngumu ako wapi. Na without Charles in this Zanzibar channel, my friends, it will not bear any fruits. Haitakuwa successful if Charles is not there. Ndio manake wamemake sure that wamemkidnap Charles, wamufiche na hiyo mambo iishe. Manake hata mkienda Senior Dave akuje, haende na mchungaji, hata akienda na mapasta 100 na hawezi akampata Mavi Ngumu, hawezi.
Ndio manake yesterday nikawaambia Charles amemshock Mavi Ngumu. Mavi Ngumu ametingisika kwa sababu ya Charles. Manake amejaribu kuona kama anaweza akaturiki Charles, anaweza akaona kama anaweza akamutega Charles, lakini Charles ameshindikana kutegeka kiuchawi. Ni kama kuna some powers ambazo Charles alizinherit kutoka kwa Mavi Ngumu. Sasa Charles amekaa kama carrier, ni carrier ya uchawi wa Mavi Ngumu. Sasa Mavi Ngumu ni anajaribu kumrushia kauchawi, lakini kana repair. Akijaribu kumuita ili amkidnap, ile siku yenye wamemuita wakiwa na yule mchawi mzee, that is the time ambayo Charles alikuwa awe kidnapped. Lakini yule mchawi mzee na yeye kwa sababu aliweka tamaa zake, anataka kukula Bravo, ile mambo yao haikuenda through, ikawa imeflot, imeishia hapo. Sasa nashangaa huyu mchawi mzee, huyu mchawi Mkamba, mchawi anko ya Champe, wamekuja kushirikiana na Champe, Mavi Ngumu akiwa ndani ya Champe to make sure that Charles is kidnapped. But my people, I want to tell you this. Hata kama watamkidnap Charles, hata kama watafanya chochote kile ambacho wanataka ili waweze kumwangamiza Charles, but my friends, let me tell you, there is no way wanaweza wakamdhuru Charles. Kama kuna yule mtu ambaye hawawezi wakacheza na yeye kufika saa hii vile tunaongea ni Charles. Umewahi ona mtu mwenye anaitwanga? Kuna wale watu wenye wanaitwa by the way, nimewahi ona mtu mwenye alikuwa ni carrier ya ugonjwa wa ukimwi. Yaani ninaambiwa tu alizaliwa akiwa na ugonjwa wa ukimwi. Ameishi, amekaa miaka, amekaa yuko na zile dawa zenye wanatumianga, hakuli dawa, yeye yuko na hagonjeki, afya si mbaya, ukimwangalia unaona yuko sawa, but hakuna ugonjwa ya ukimwi, yule ni carrier. Sasa zile ugonjwa za ukimwi zile zinaitwaje, zile virus na mwili yake ni kama zinafanana. Sasa hakuna kitu zinamfanyia. That is the same way, the same thing ambayo kimefanyika kwa Charles. Charles na Mavi Ngumu ni carrier. Ile uchawi ya Mavi Ngumu hakuna njia itaweza ikamwangamiza Charles. And I'm very sure hata kama watakuja wamteke nyara, wamkidnap kwa njia ya kichawi, but at the end kile kitu ambacho Charles atawafanyia, they will not believe their eyes. Hiyo nimekwambia tu, wacha tu tuone hapo it they have kidnapped Charles, but hata kama watamkidnap, they will benefit with nothing. They will benefit with nothing. I'm telling you strongly, and I know what I'm telling you. I'm not lying to you. Hawawezi, hawawezi. Wamejaribu, si saa hii wanajaribu mara ya kwanza. They have tried many times, lakini yote imekataa. Kila kitu imegonga mwamba. Wanajaribu hapa, hakuna. Wanakimbia kule, mpaka wameenda kumleta mchawi Mkamba akuje kuunganisha, atengeneze ili uchawi iweze kuwa strong, but they will not manage. Hata kama wanamuita Charles hapa mpaka akuje personally hivi tumuone Charles, tuone ni kama amechukuliwa na wachawi, but Mungu yuko na Charles. The same way ile siku alimpa miguu 100 meters mbio kwa fence ni kuruka kuruka. That is the same way Charles atawaponyoka. Na hii itakuwa hivyo, itakuwa ni kimbikimbi kati ya Mavi Ngumu na Charles until the time Charles atakuwa amefika kwa Mavi Ngumu na aonyeshe Apostle Joshua Mavi Ngumu kwake ni hapa, hii ndio njia ya kwake na hivi ndivyo utampata. That will be the end of Mavi Ngumu. Na si eti Mavi Ngumu ajui, anajua, ndio manake anang'ang'ana Anajaribu kucover up ili timu Senior Dave isiende Zanzibar. That is what we know. And yule mchawi wao yesterday alisema, she confirmed that is what is there. They don't want team Senior Dave kuenda Zanzibar because they know wakienda Zanzibar Mavi Ngumu kwisha. So I strongly believe on Charles and I know Charles hawezi akamalizwa na hawa waganga. Hata wakifanya chochote they will not manage. My good people, let's continue praying for Charles. Manake hizi vita ambazo ameziingia ni vita ngumu sana, na sasa ni kama vita yote wachawi wote wamemgeukia Charles, hata wameachana na Senior Dave, wameachana na DCI Fred, wamegeuka wakamface on Charles. But tukimwombea mchungaji vile anaendelea kuwaombea na kuwakatakata na kuwachoma hawa wachawi, all will be well. My good people, Mungu awabariki. Let's meet on the next video. Tukutane tuone mambo yatakuwa namna gani. But anyway, kama hujasubscribe kwenye Amanya Media, do that. Na kama uko na comment, let's do so. Na by the way, niliwaambia katika hiyo video ambayo imepita, Champe, let's remember Champe in prayers. Manake Champe kila kitu ambacho anakifanya si kupenda kwake, hajataka kufanya hicho, ni amelazimishwa, amesukumwa kufanya hicho, na anakifanya katika hali ambayo si hali yake ya kawaida. So later atakuja kujua hivi ndivyo amekuwa akifanya, he will regret a lot. So remember Champe in prayers, Charles in prayers, and the whole team Senior Dave. And may God bless you. Let's meet on that next video.